Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, ni tarehe 25 ndani ya mwezi wa tano ya mwaka 2024. Mambo mazuri kabisa katika viwanja vya dimba la Benjamin Mkapa, wengi wao wanapaita Lupaso. Sisi kama PMTV, kama ilivyo kawaida yetu, leo tumeweka maguu huku kuja kuyashuhudia yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea huku, na kubwa zaidi ni mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara Young Africa dhidi ya Tabora United, siku adhimu ambayo watu wengi walikuwa wakiisubiri kwa hamu, siku ambayo yenye manufaiko ama tuseme yenye sherehe kubwa zaidi kwa upande wa Young Africa, maana ndo siku ambayo itatumika pia mchezo huu. Yanga wanaenda kukabidhiwa rasmi kombe lao mara baada ya kutoa ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania ama NBC Premier League 2023 2024. Na kama unavyoweza kutazama nyuma yangu, pembeni yangu kote ni namna gani ambavyo mwitikio mkubwa wa watu ambao wameweza kujitokeza hapa. Lakini leo Young Africa wana jambo moja tu, wenyewe wanachokwambia ni sherehe za ubingwa, ambapo mambo mengi yataendelea hapa na vitu vingi, ila zoezi la mchezo hilo ni jambo la pili ambapo wao wataliangalia kwa hapo pembeni, ila ratiba ya ushindi bado ipo pale pale, na tunafahamu ni mchezo ambao unaingia na vita mbili kubwa. Vita ya kwanza ni vita ya kumtafuta mfungaji bora wa msimu ambaye ni Stephane Aziz Ki akiwa na idadi ya magoli 17 akiendelea kuongezea pale ambapo ameishia kwa ajili ya kuchuana vyema na mpinzani wake Faisal Salum Abdallah kutokea pale Azam FC. Lakini vita ya pili ni clean sheet ya Djigui Diarra, na kama tunavyoweza kufahamu ni mlinda mlango ambaye mpaka sasa hivi anaingana sawa na mlinda mlango wa Coastal Union. Lakini mchezo huu pia utatumika kwa ajili ya kuzipiga hisabati vizuri za Djigui Diarra kwa ajili ya kukamilisha clean sheet na kuibuka kuwa mlinda mlango bora wa msimu huu 2023 2024. Kwa hiyo leo ni radha kiasi gani ambayo tutakuja kuishuhudia hapa majira ya saa 10 kamili katika mchezo huo wa Young Africa dhidi ya Tabora United, ama tuseme wavuna asali kutokea kule Tabora. Mimi naitwa Kaina na kwamba nikwambie nikukumbushe kwamba nipo na PMBet ambao wapo sambamba na mimi kuniambia burudani ya soka tunaipata kisoka zaidi. Kama ukiwa mwanafamilia wa PMBet unaweza kucheza sasa michezo mbalimbali kupitia pmbet.co.tz. Lakini kuna Super Sport, hii imekaa kijanja kwa wale wakali wa kubashiri. Tunafahamu ligi mbalimbali zimekamilika, lakini bado kuna yale ambayo yanaenda kutamatika kwa uzuri zaidi. Hivi sasa unaweza kujishindia pesa juu ya pesa kupitia PMBet, lakini kubwa zaidi ni kwamba PMBet kupitia Super Sport wanakusogezea zawadi ya Toyota IST. Hii ni gari kali ambayo wanajipatia washindi kila baada ya wiki 5. Ni wewe tu kujiunga sasa kupitia PMBet na kuendelea kubashiri michezo mbalimbali ambayo unaipata kupitia huko, na tuendelee kushuhudia namna gani ambavyo mambo yanaendelea hapa, na kama unavyoweza kutazama nyuma yangu pembeni, njia kubwa kabisa hii, mageti yameshaanza kufunguliwa na watu taratibu wameanza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kujiandaa na kujiweka sawa, ili wangoje muda ufike waweze kujishuhudia yale ambayo yamewaleta hapa. Makubwa ambayo yameandaliwa hapa na uongozi wa Young Africa, ikiwemo na burudani safi kabisa ya muziki kutokea kwa wasanii mbalimbali ambao wamepata wasaa wa kualikwa katika sherehe hizi za Young Africa kukabidhiwa ubingwa. Ni Harmonize pamoja na Marioo, au ni baadhi ya wasanii wakubwa ambao walialikwa hapa, lakini nyomi la wasanii wengi zaidi nao tutaweza kuwashuhudia hapa katika mchezo huu wa leo ama sherehe hizi za leo. Lakini kitu kingine ni kwamba utofauti wa kuja kutambulisha kombe hili siku hii ya leo ni helikopta. Hii imetangazwa na semaji la ama tuseme mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe amesema ya kwamba zoezi hili la leo litaenda kutambulishwa na ndege ambayo itakuja hapa kwa ajili ya kulileta kombe, lakini zoezi kubwa ambayo itatembea viwanja mbalimbali ambapo wamevitangaza vitaanzia hapa, wataenda Chamazi, lakini wametaja naye Arusha. Tunafahamu leo ni siku ambayo takriban viwanja nane vya hapa nyumbani Tanzania vinaenda kuminyana vikali michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports yeye ipo kule Arusha kwa ajili ya kuminyana na KMC wakali wa Kinondoni ambao tunaweza kaita Kino Boys. Huo ni mchezo ambao pia PMTV itakusogezea ripoti zake zote zinazoendelea kule jijini Arusha, lakini sisi tupo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kusogezea matukio yote ambayo yanaendelea hapa Benjamin Mkapa, na ni kwamba tunalalia hapa Benjamin Mkapa, tunaangalia mazingira ya uwanja, na kama nilivyoweza kukuonesha leo kutakuwa na zoezi zima la sherehe na ambapo watalalia hapa kuamkia kesho kwa ajili ya kuanza zoezi la paredi ambapo watatangaza kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Sehemu mbalimbali ambazo zimetangazwa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga.
Tutaenda nao pamoja kwa ajili ya kuweza kushuhudia yapi ambayo yanaenda kutangazwa huko. Endelea kubaki sasa na sisi PMTV kwa ajili ya ripoti ambazo tunakusogezea. Mimi naitwa Kaina, picha safi anakusogezea Director Didi. Yuko imara kabisa kutusogezea matukio yote yanayoweza kuendelea hapa nje.